Kutokana na mambo mengi yanayoendelea, najua kila mtu ana namna yake anayonitafsiri, na nimekuwa labeled katika sura fulani tofauti, kitu ambacho siwezi kukibadilisha kwa watu, na sina juhudi yoyote katika kusafisha hilo, sababu haitasaidia chochote kuonekana tofauti. Na ndio maana mambo mengi yametokea, nimekaa kimya kabisa, sijaongea chochote. Nimeacha kila anayeniwazia anavyotaka aendelee. It's out of my control. Na nimerelax sababu naamini Mungu ndiye anayejua ukweli na majibu. Siku moja yatatoka kutokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu. Kajala sio mama bora, Paula hivi mara Paula vile. Yote nimeyapokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu, lakini sasa msituzidishe. Ukimya wangu usiniponze sasa mpaka mkatunga vya kutunga. Kumekuwa na picha ikisambaa ikiwaonyesha wanawake wawili wakiwa hawajavaa nguo kwenye mkao usiofaa, na wanawake hao wanaonekana wametofautiana umri. Na hiyo picha ikaeditiwa na kuweka kichwa changu ama kinachofanania na changu, na watu wakasambaza kwa kusema yule ni mimi na mwanangu. Jamani, hata kama nina ushenzi wa namna gani, sijafikia wala sitafikia huko. Hiyo ni dhambi iliyopitiliza. Sijui waliofanya hivyo wana malengo gani na mimi. Walichosahau ni kitu kimoja tu kwenye editi zao. Mimi nina tattoo kubwa kiunoni hapa nyuma kama inavyoonekana hapa juu kwenye video. Huyo mtu hana tattoo kiunoni, na hiyo ni tattoo ya miaka nenda rudi, na pia mgongoni nina tattoo ya Wema na Paula pia kwenye hiyo picha azipo. Na tena akitokea mtu akasema labda zamani, jibu ni kuwa kwenye hiyo picha huyo binti wa pembeni ambaye haonekani sura anaonekana kwa umri alionao Paula sasa hivi. Itakuwaje mimi niwe wa zamani alafu Paula wa sasa hivi? Kwa hii sitakaa kimya. Sijawahi na sitawahi kupiga picha namna hiyo na binti niliyembeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi kwa wengine, lakini msisahau kitu kimoja. Mimi bado ni mama, na uchungu wangu kwa Paula ni kama wa kwako wewe unayesoma posti hii kwa mwanao. Hata kama nina uchafu wa namna gani, kama mnavyosema, siwezi kufikia kupiga picha ya namna hiyo na mwanangu wa kumzaa. Na zaidi nina hofu ya Mungu. Nimeona niongee maana ili imekuwa kubwa, na zaidi hata uongo ukinyamaziwa sana unageuka ukweli. Sawa, Kajala hivi na vile, endeleeni na hizo, lakini Kajala huyu mwenye sifa hizo mnazompa hawezi kuvuka mipaka ya namna hiyo. Anajali maslahi ya mwanae, na ndio maana alijitoa kwenye mahusiano yaliyoashiria kuvunja heshima ya yeye na mwanae. Leo nijitoe huku kwa sababu ya mwanangu, alafu ghafla nirudi nina uchafu wa picha ya namna hii kweli? Naomba nisihusishwe na lolote kuhusu picha hiyo. Sio ya kwangu, na huyo sio mimi wala mtoto wangu. Asanteni, nipumzisheni. Bye Kajala Masanja. Bana, tulikuwa tuna flashback kidogo, si unajua tunajikumbusha mambo ya zamani. Hiyo ilikuwa ni post ya Kajala ya mwaka jana, na ilikuwa ni baada ya kusambaa picha. Ndicho kitu ambacho alikiposti mwanadada Kajala kama kuwapa onyo au kuweza kuelezea ukweli kwa kile ambacho kilikuwa kimesambaa. Tulikuwa tuna flashback kidogo. Karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around pia sio tu hicho ambacho kilisambaa mwaka jana. This time around pia kuna picha ambayo inamuonyesha yeye pamoja na Harmonize wakiwa kwenye billboard. Tunakumbuka ni mwezi mmoja umepita toka Zamaradi ambapo alimweka mume wake kwenye billboard za Dar es Salaam na akalipia pesa. Sasa tujajua ni Kajala au ni Harmonize au ni mtu ambaye yuko nje ya Kajala na Harmonize ambaye ameenda kulipia billboard hizo ili waweze kuweka picha yao. Ni picha ambayo ilipigwa zamani, wanaonekana hapo kwenye kipindi ambacho Kajala pamoja na Harmonize hapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ipo katika mitaa ya Dar es Salaam. Ni moja kati ya picha ambazo zimeweza kuzua gumzo mapema leo siku ya tarehe 26 ya March 2022. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Rajabu Abdulkarim. Maybe ataweza kuweka wazi labda kama atakuwa amerudiana na mwanadada Kajala, lakini ndicho kitu ambacho kina trend this time around.
Nategemea kwamba mwishoni mwa video hii nataka nikusogeza na kila kitu ambavyo kina happen. Nategemea mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Family Media na haya entertainment yote makali ambao unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo tunafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata from January to December umekuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. By the way, kabla hujaweza kwenda mbali, nipende kutoa shout out kwa wananchi kutokea ndani ya mipaka ya 254 Kenya, amekuwa mkishow love, lakini wananchi kutokea Uganda pia tuna appreciate ile love ambalo umekuwa mkitushow. Wananchi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 pia amekuwa mkishow love na sisi tuna appreciate. Inatufaa sisi tuendelee kujifuma energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili tumekuwa tukikudropisha nao hapa hapa kwenye Tinga namba 1 Elly Media. Na kikubwa this time around, as we all know, kwamba hiyo issue ina trend sana ya Kajala pamoja na Harmonize. Tunategemea kuona reaction zao kutoka kwa Kajala au kutoka kwa Harmonize, maybe wataweza kuposti au wataweza kudhibitisha the way ambavyo wameweza kurudiana kama kweli itakuwa ni kweli, na maybe kama kuna mtu ambaye ameenda kulipia billboard hiyo mpaka kwenda kuwaweka kwenye billboard mpaka picha zao zinaonekana mitaani, hiyo pia tutaweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kina happen kwa upande wa mtu mzima Rajabu Abdul Kahal, wengi wakipenda kumuita Jeshi Tembo Bakhresa na majina mengi kibao. Nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Usisahau kwenda kwa support wasanii wetu kutokana na mipaka ya Bongo Tanzania kupitia katika maduka tofauti tofauti ya kimuziki, bila kujali kwamba ni msanii ambaye anatokea timu fulani. Msupport Harmonize, msupport Alikiba, msupport Marioo, msupport Diamond, msupport kila msanii the way ambavyo amekuwa akipambania game yake. Mwisho wa siku inakuwa ni biashara na inarudisha heshima hapa nyumbani kwetu. Ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kama Bakhresa ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kufanya poa hapa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba ngoma hii mpaka na kuja kuzama mitamboni ilikuwa imepata watazamaji zaidi ya milioni 5 katika mtandao wa YouTube. I mean milioni 4, lakini pia tunajua kwamba ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Jeshi Tembo Bakhresa Rajabu Abdul Kahal ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3. Nategemea kwamba maoni yako yatakuwa ni muhimu. Ya maoni yenu yamekuwa yakitujenga, yanaturekebisha pale ambapo tunakosea, lakini pia yanatutia hamasa pale ambapo tunakuwa tumetaka kukata tamaa. Gana no more barara can say thank you. Ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.